Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa mimi wito wangu mkubwa, na hapa nikizungumza na mashabiki wa timu zote ama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wito wangu ni kwamba tunawahitaji, tunawaomba mashabiki wote wa mpira wa miguu wakiongozwa na mashabiki bora wa Simba Sports Club, kesho tarehe 9 tukutane katika uwanja wa Kirumba kwenda kuangalia burudani hii ya Mzizima Derby. Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu na malengo yetu ni kuona tunapata ushindi katika mchezo huu. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Mechi ni saa 10 kamili na tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu jana, na tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema ili kuondoa usumbufu. Na hapa nitoe rai, nafahamu mtu atafunga safari kutoka Musoma aje Mwanza ndo afike aanze kutafuta tiketi. Option ziko rahisi kweli kweli. Kama tayari una kadi yako ya N-card, cha kufanya wewe ni kununua kadi yako kwa njia ya simu. Unatoka zako Mwanza, unatoka zako Magu, unatoka Simiyu, unatoka Geita, unakuja Mwanza tayari una tiketi yako mkononi. Na kuepusha usumbufu zaidi, kwa sababu nafahamu watu wote wa kanda ziwa wana marafiki ama ndugu Mwanza. Mtumie hela rafiki yako akununulie tiketi kabisa, ili kuepusha msongamano na vurugu muda wa kuingia uwanjani. Ibaki foleni moja tu ya kuingia uwanjani, kusiwe na foleni tena ya kukata tiketi, umalize vita kukata tiketi uje kwenye vita ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa ajili ya kujirahisishia kazi sisi wenyewe. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huu, na kama ilivyo ada lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wenyewe, lakini kushawishi watu zaidi waje uwanjani. Kwa mantiki hiyo, tutakuwa tuna ziara, kwa maana ya ziara ya kispika ya kutembelea maeneo yenye mikusanyiko ya watu pamoja na matawi mbalimbali ya Simba kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kubwa. Hapa baada ya kumaliza mkutano huu, tunaanza ziara yetu tukianzia Igoma, tutakuja Machinjioni, tutakuja Nyakato National, tutakwenda Bendera Tatu, Sahara, Mkuyuni mpaka Nyegezi. Kwa ufupi ni kwamba tunazunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kufanya hamasa. Bwana Hashimu, unakaribishwa sana.
Wapi?
Kwenye ziara ya hamasa ya kispika.
Shavuka huko.
Shavuka eh? Vizuri. Nitamwambia bosi wako sasa. Najua wewe huna mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Nishavuka huko. Ana mipaka yake na mipaka yangu huko nishatoka.
Yani wewe ni kama bendera ya taifa. Yani upepo ulipo.
Shavuka.
Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wetu, lakini vile vile kuuza zaidi mchezo wetu, na tutakuwa na wauza tiketi. Kwa hiyo tunapokwenda Igoma, maana yake tunaambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo wakazi wa Igoma hawato Tabu tena ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Wakazi wa Nyegezi hawatopata tena safari ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Tiketi tutawauzia tukiwa huko huko Igoma. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana Bwana Karim Boimanda, naona ushaingiza siku, nikushukuru. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Kwetu sisi Azam Football Club ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu. Tumesubiri siku ifike ya kuwa kwamba tunakaa kwenye hatua kama hii, tunapata muda wa kwenda kwenye pre-match meeting. Ukishakamilisha hatua muhimu kama hizo, maana yake unajua huu mchezo upo. Kama hazipo, maana yake ni mpaka wa saa mwingine. Kwa hiyo finally siku imefika. Maandalizi kwetu sisi ni mazuri. Tunao baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa kama ambavyo ametangulia kuzungumza mwalimu awali, lakini hawa tuliokuwa nao waliosalia including sajili zetu mpya za kipindi kifupi cha usajili cha mwezi Januari ambacho kilianza Disemba jioni, wote wako kamili, wako tayari na wako kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho. Kwa hiyo naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo, haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwetu. Sitaki kuongea sana. Nawashukuru sana kwa kujitokeza, mashabiki waje uwanjani, na sisi japokuwa mechi ni ya Simba, lakini na sisi tumekuja na zawadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Azam FC na mashabiki ambao wanatuunga mkono. Tuna jezi zetu tumekuja nazo kutoka msimu uliopita na za msimu huu. Kwa wale ambao watapendezwa, itakuwa ni sehemu ya mtoko kesho, tuje tuwaongezee nguvu wenzetu uwanjani kwenye mchezo wenyewe. Kwa hayo machache, naomba niseme asante, tusubiri muda wa mechi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.